Sifa ya kustiri. Na hii ni sifa kubwa miongoni mwa sifa za Allah azza wa jalla. Na ndio maana katika majina yake subhanahu jalla wa ala annahu sitir, kwamba yeye azza wa jalla ni mwenye kustiri mno maovu na aibu na mabaya ya waja wake subhanahu wa ta'ala. Sisi wanadamu leo tuna makosa na aibu na pungufu na nuksani nyingi sana. Lakini Allah azza wa jalla bifadlihi wa mannihi wa karamihi yasturuha. Lakini subhanahu wa ta'ala kwa ikram yake, kwa rahma zake, na kwa kuwa yeye subhanahu wa ta'ala miongoni mwa sifa zake ni kustiri, yale makosa yetu yote ayastiri, hayaonekani wala hayajulikani. Sisi bado twaendelea kuheshimiana. Ukimwona Muislamu mwenzio fulani, wamheshimu, wampa heshima yake, wampa manzila yake, wampa cheo chake anachostahili. Lakini waliyadhu billah, law kashafa Allah azza wa jalla hadha as-satr, hii stara lao ingeondolewa, tukawa sisi twajuana, kila mmoja amjua, ajua undani wa mwenzake na ajua aibu za mwenzake. Wanasema salafu salih ridwanullahi ta'ala alaihim, tungelikuwa sisi hatutoki nje, kila mmoja angekuwa amejifungia kwake ndani, aogopa kutoka nje, maana kila mmoja atakuwa yuaona yale maovu na aibu zote za mwenzake. Na yeye anayeona aibu zako, na yeye pia ana aibu zake ambazo zitakuwa zaonekana na wengine. Kungekuwa hakuna kusalimiana, kungekuwa hakuna kuzuriana, kungekuwa hakuna mijumuiko ya watu. Lakini fadl min Allah subhanahu wa ta'ala, karam min Allah subhanahu wa ta'ala, rahma min Allah subhanahu wa ta'ala, akatujalia sisi tukawa haya yote hatuyaone. Ma yattali alaiha illa Allah subhanahu wa ta'ala wala ya'lamuha illa Allah subhanahu. Hii ndio sifa ya Allah subhanahu jalla jalaluhu. Kwa masikitiko, sisi Waislamu hatujifunzi sifa hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ikawa ni ibra kwetu, ikawa ni somo kwetu, ikawa ni mazingatio kwetu. Sifa hii ya satri ya Allah azza wa jalla, na jina lake ni sitir. Sisi wanadamu wengi wetu au baadhi yetu, sifa zetu ni kinyume cha hivyo. Sifa zetu baadhi yetu tuna sifa ya kashfa, na wako wengine ambao wanapenda hasa sifa ya kashf al-astar, ambayo ni sifa mbovu mno kwa mwanadamu. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala kama ilivyo katika Qur'an akawaahidi wale Waislamu walio na sifa hii, sifa ya kupenda kueneza maovu ya Waislamu wengine, mabaya ya Waislamu wengine, makosa ya Waislamu wengine, kupenda yale makosa yaenee. Kuna watu hii ndiyo tabia, hili ndilo linalomfurahisha. Furaha yake ni kuona kwamba dhambi na kosa la Muislamu fulani limeenea pasina msingi wowote wala sababu. Viko vidhibiti maalum katika sheria ambavyo vinatoa ruhusa ya makosa ya Muislamu wakati gani makosa yale yanaweza kuelezwa na kusambazwa na kuenezwa kwa vidhibiti maalum. Si kila Muislamu anafanyiwa hivyo. Ndio maana Allah Azza wa Jalla akatoa onyo kali katika Qur'an akituambia jalla jalalu, innal ladhina yuhibbuna an tashi'a alfahishatu fil ladhina amanu ulaika lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah. Wale wanaopenda kuenea kwa machafu na makosa na madhambi kwa Waislamu, Kwa waumini wanapenda, wanafurahi kusikia au kuona kwamba madhambi na machafu yanaenea kati ya waumini. Ulaika lahum adhabun alim fi dunya wal akhirah, hao ndio watakaokwenda kupata adhabu kali ya uchungu duniani na akhirah, kwa sababu sivyo anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yeye mwenyewe katika sifa zake ni sifa ya satr.